Hawa vibaka waliofanya vurugu na kumpiga askari, dhumuni lao ni kumshikisha kesi Mzee Gamba kwa kuhusika na kumpiga askari, pasipokujua kuwa wametengeneza njia nzuri ya Mzee Gamba kutoka mahabusu salama. Je, atatokaje ingawa hajawekewa dhamana na Chopeko wala hata asumbuki? And najua wengi mmefikiri kuona Mzee Gamba ni mjinga hivi. Yes, mkiwa mnasema Mzee Gamba kimbia na wewe, hapana. Mzee Gamba ana maana kubwa sana. Ni ipi hiyo? Perfect. Hiyo ni concept ya kwanza, nitakunoa bongo hapo mbele. Then concept ya pili, Tina amesema hata iweje hayupo tayari kuona Loveness anafaidi Huba na Kelvin, na yupo na mbinu nyingine mpya ya kuufanya uhasama wake na alivyo na roho ngumu kama paka. Yani kasikia taarifa za marehemu Kendi na baba Kelvin, lakini wapi? Ameishia kujiuliza tu, sijui Tina ipoje, huyu ni ngedere, ana bahati, ningeingia kwa YouTube mngemwona na manundu. Anyway, ni mpango gani ambao Chopeko anao kwa sasa ili kumnasa Kelvin na kumharibu Loveness? Keep in mind, nitakunoa bongo hapo mbele. Then concept yetu ya tatu, sijajua kuna ugumu gani unaomfanya Kelvin ashindwe kuandikiana talaka na Chopeko na kumtoa humu ndani pasipo mali yoyote ama umiliki wa kitu chochote. Huku kusuasua kwao sio poa. Chopeko anapaswa kuuza makopo, amwache Mama Kendi akilea wajukuu wake kutoka kwa Loveness. Sasa Mama Kendi amemuuliza Loveness, je, anapitia changamoto gani katika uwepo wa Tina pale nyumbani? I mean, amesema hapana. Hii maana yake lazima kuna namna ambayo Mama Kendi anataka kuifanya, licha ya kuwa amejutia yote kwa yeye ndiyo chanzo, ila tumsamehe, hakujua alifanyalo. Je, ni namna gani hiyo ambayo Mama Kendi anataka kuifanya? Usiwaze, nitakusafisha ubongo hapo mbele. Just relax. Concept yetu ya nne, sina hakika kama Boniface atakuwa imara zaidi ya mwanzo na huenda Tina akaja kupigwa na Boniface kwa kuamini. Hofu na mashaka yetu ni Boniface kukosa nguvu ya kuja kuishi hapo nyumbani kwa Mama Kendi. Na kumbuka kwamba furaha ya Mama Kendi ni kuona Kelvin na Boniface wapo na amani na kuishi kwa upendo, na kiu ya kupambana na kampuni kwa upande wa Boniface, mimi kampuni ya Kelvin, unaweza ukawa ni mdogo sana, japo kaonesha uimara mbele ya Tina, ila jambo hili unaweza kuliona dogo, but kuna siri ipo hapa, nitakujuza hapo mbele. Perfect. Nadhani waona namna mambo inanoga, si ndivyo eh? Sasa tegesha ubongo ni kusuki zaidi, and before that ni kujuza dhumuni la video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy. Make sure una like video hii na kufinya neno subscribe kama bado, ili kupokea analysis zote kutoka hapa Kibox Media. Kisha turn on notification bell ili kusaidia kupata info kwa wakati sahihi. Pia video hii itakujuza mambo yafuatayo kama matatu. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye hii series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kasi kidogo, but usiwaze, Timothy nipo hapa, twende kazi. Mzee Gamba sio mjinga kama jinsi ambavyo unamfikiri. Mzee hakutaka kufuata mkumbo. Nimekwambia hapo awali kwamba dhumuni la kuita msaada ni kumsaidia askari, hivyo kwa namna iwayo yoyote ile ameonyesha utu. Inakuja kuwa ni kama njia ya Mzee Gamba kuona ni mtu mwenye busara na kuambiwa ashike njia aende zake salama. Sasa for the second time Mzee Gamba atalazimika kumpigia simu mwanaye kwa kuwazima na kumjuza Chopeko namna kilimramba yeye kama mzee, na kutafuta namna ya kuishi kama atafika nyumbani na kuambiwa mwanaye alishahama zamani, yani sehemu ya kwanza ambapo alikuwa anaishi walipokuwa wamepanga. Sasa ni wapi ambapo Mzee Gamba ataenda kuishi kama sio kwenda kujibana kwa nyumba ya Kelvin, na Tina ndiye atakayempeleka huko? Labda kama Tina hatapatikana kwa simu, kisha Mzee Gamba akaanza kuishi maisha ya ombaomba na kazi za siku apate chochote kitu. Ila mambo inaweza kubadilika, Mzee Gamba akafungwa jela akiwa anahusika na kumshambulia askari, even hata kama hajahusika na kujifanya hajui chochote, si ndio? Yote inaweza kuwa sawa, yani wema wake unaweza kumponza au kumweka huru. So keep concepts kwenye mind, huenda hapo mbele zikakusaidia. Muda huo mpango alionao Tina kwa sasa hauwezi kuwa nje ya kwenda kwa mganga kutafuta namna, maana ameshindwa kuutumia ujinga wake. La sivyo Yupo kupanga mission ya kumchafua Loveness, hii nayo ni possible sana. Sasa kama akienda kwa mganga, maana yake Loveness na Mama Kendi wapo hatarini sana kudhurika, huku Kelvin akipewa ni mbwata ili Chopeko amfaidi. Hivyo kwa mujibu wa Mama Kendi kumuuliza Loveness juu ya namna Tina anamtesa, inaweza ikawa ngumu kwa sasa kwa upande wa Chopeko kumfanyia vitimbwi Loveness, kwa sababu Mama Kendi ataungana na Loveness kisha kumchachafya Chopeko na hata kuwa na namna ya kufanya ujinga wake wa aina yoyote tena. Muda huo Loveness anapaswa asichukue muda mrefu sana anase mimba ya Kelvin ili tuwe na uhakika kuwa Chopeko hana kitu. Kwanza ni mgumba, inajulikana kuanzia zamani sana. Then concept yetu ya mwisho, Boniface bana kwa staili aliyokutana nayo hapo nyumbani lazima ataketi na Kelvin kwa kumuuliza hali itakuwaje, huku mipango ya talaka ikipaswa kuchukuliwa hatua haraka sana. Ila zingatia kuwa Tina anaweza fanya chochote kibaya kwa Kelvin na Kelvin akawa zuzu kwa upande wake kama wakachelewa kumdhibiti Chopeko mapema. Siku ya kikao cha kampuni na wadai mizigo pamoja na mwanasheria akiwemo ni kesho. Je, watatoboa kweli? Sisi tupo hapa, matumaini yetu ni kwamba Kelvin anashinda zaidi ya kushindwa kama jinsi ambavyo ameplani kwenye this second chance. Nafikiri mpaka hapo umenielewa, eh? Safi. Tumalizie segment ya mwisho kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Kwanza, nimependa namna Mama Kendi kamshushua Chopeko. Haitoshi, Tina kapigwa kibao na Loveness. Hii ilikuwa tamu sana, sio eh? Basi angemdunga na konde zito amng'oe taya za meno, Tina baki na uchochoro tu. Pili, nikafurahi kuona Mama Kendi amekuwa mwelewa sana kwa upande wa Loveness na Kelvin, na nina hakika cha mtema kuni kitamjia hivi karibuni, Tina atajuta. Tatu, nilipatwa na hasira sana namna Chopeko aliujaza uongo wake pale ndani, yani nilitamani nikamchane chane aliye. Actually Tina anaperform vizuri sana kwenye kazi yake ya sanaa, ndiyo maana anachachua filamu. Na nikatamani jinsi ambavyo Boniface alikuwa na hasira, walau angemchapa tena kibao kimoja kizito, Tina aone maluweluwe, da ingekuwa ni safi sana hiyo. Nne, Mzee Gamba nimependa alivyo na moyo wa huruma. Hakika dunia imemfunza mengi. Kumbe na roho njema bana, ila hakutaka kuionyesha roho hiyo mwanzo. Kwa nini? But kama atasamehewa kupitia hili itakuwa safi na fundisho kwa wengi, lakini kwa makini. Finally, hebu niambie kwa namna Mzee Gamba ametoa msaada pasipo kukimbia mahabusu, umejifunza nini? Na unamchukia vipi Chopeko kwa namna kafanya ujinga wake? Lakini pia umewaza nini kifanyike nje ya talaka ili Chopeko atolewe hapo nyumbani? Na kwa nini Kelvin hataki kuifuatilia talaka mapema? Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana Familia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo haisomeki, haieleweki wakati sehemu ya kuedit ipo, basi comment yako itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Andika vizuri comment yako. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.